Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Mei 17, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara itapigwa leo, ambapo mchezo wa kwanza utapigwa majira saa 8 mchana, Mbeya Kwanza watakapokaribisha wachimba madini ya dhahabu wa Geita Gold katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na mchezo wa pili utapigwa majira ya saa 10 jioni, ambapo Biashara United watakuwa wakirejea katika uwanja wao wa nyumbani wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma baada ya marekebisho kukamilika, watakapokaribisha wauaji wa Kusini Namungo FC. Mara ya mwisho Biashara United kucheza mchezo wa ligi katika uwanja huu ilikuwa dhidi ya Geita Gold, na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Na matokeo ya michezo yapo jana, Tanzania Prisons waliwachapa Kagera Sugar bao 1-0, huku Ruvu Shooting wakitoka sare na KMC ya goli 1-1. Kwingineko, klabu ya Simba wamepigwa faini ya randi 162,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 23,278,590 kwa kosa la kuwasha moto katika eneo la kuchezea mpira katika dimba la Orlando Pirates nchini Afrika ya Kusini katika mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji wa Simba waliweka duara katikati ya uwanja na kuwasha moto, kitendo ambacho klabu ya Orlando Pirates ilituma barua ya malalamiko CAF juu ya wageni hao kuwasha moto uwanjani na kuwaharibia uwanja. Hata msimamizi wa mchezo huo pia aliandika katika taarifa yake kwamba Simba walifanya tukio hilo katika uwanja kabla mchezo huo kuanza. Baada ya kufanya uchunguzi na kujiridhisha na kuikuta Simba na makosa, CAF wakafikia maamuzi ya kuwapiga faini hiyo ambayo itatakiwa kulipwa ndani ya siku 60 kuanzia sasa. Lakini pia Simba wanaweza kukata rufaa ndani ya siku 3 kama hawajaridhishwa na maamuzi hayo. Ni wakati mwingine tena wa kushuhudia maajabu. Yap, ni maajabu halisi ya tua ya kibabe ambayo inakupa wewe nafasi ya dimu ya kuwa mshiriki mkuu. Wakati dunia nzima inasubiri kuangalia kombe la dunia, sisi tunakuletea kombe la dunia jijini kwako, Dar es Salaam, na FIFA World Cup Trophy Tour. Location yetu ni uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi Juni. Lights, camera na actions zinaelekezwa kwako ukishuhudia shangwe la kombe la dunia, huku ukipiga nalo picha na selfie kama zote. Taratibu ukifurahia mziki mzuri, chakula kitamu na Coke hapa baridi, pale wali ndondo, huku nyama choma, kwa kule kuna chipsi zege. Njoo ujione magwiji wa soka waliopo nchini wakiongozwa na lejendari wa soka atakayebeba kombe hili la dunia. Yeye mwenyewe wataka kumjua ni nani? Njoo muone. Tembelea coca-cola.co.tz kwa taarifa zaidi. Ziara ya kombe la dunia 2022 inakuja kwa hisani ya Coca-Cola. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza golikipa Djigui Diarra alijiunga na Yanga akitokea klabu gani? Na jibu ni Diarra alijiunga na Yanga akitokea klabu ya Stade Malien ya nchini Mali. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza Mesut Ozil alijiunga na Arsenal akitokea Real Madrid mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Na baada ya klabu ya Arsenal kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Newcastle United kwa magoli 2-0, sasa Arsenal wamejiweka katika wakati mgumu wa kumaliza katika nafasi 4 za juu katika msimamo wa EPL, wakisalia na alama zao 66 katika nafasi ya 5 na hivyo kuwa nyuma kwa tofauti ya alama 2 na Tottenham Hotspur wenye alama 68 katika nafasi ya 4. Sasa Spurs wanahitaji ushindi ama sare katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Norwich City ili wafuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao, huku Arsenal wakibakisha mchezo dhidi ya Everton, na ili Arsenal wamalize ligi katika nafasi ya 4 wanahitaji kushinda, na wakati huo Spurs wapoteze mchezo wao wa mwisho. Na tumalizie kuna mpira wa kikapu nchini Marekani NBA, ambapo mchezo wa kwanza wa hatua ya fainali ya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA ukanda wa mashariki utapigwa majira ya saa 9:30 usiku wa leo kwa saa za Afrika Mashariki, utakaokutanisha Boston Celtics dhidi ya Miami Heat, ambayo ni kumbukizi ya mchezo wa fainali ya mwaka 2020 ambao ulichezwa katika viunga vya Orlando, ambapo Miami Heat waliibuka na ushindi. Celtics wametinga fainali za ukanda huo kwa mara ya 4 katika misimu 6 iliyopita, wakijaribu kufika fainali kuu ya NBA kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2010. Heat hawana historia nzuri mbele ya Celtics, lakini wamefika katika hatua hii ya fainali kwa mara ya 9 katika misimu 34.
Na upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa juu ya fine waliopigwa klabu ya Simba na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kitendo kilichotafsiriwa kuwa ni cha imani za kishirikina katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Bwana, klabu ya Simba imepigwa faini ya pesa za Kimarekani dola 10,000 ambayo ni takribani shilingi milioni 23 kwa pesa za Kitanzania. Na faini hiyo imepigwa mara baada ya kuonyesha vitendo vya kishirikina kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya robo fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kufungwa bao 1-0, lakini aggregate ikawa 1-1, Simba wakatolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Mara nyingi sana adhabu kama hizo zinatoka kwa sababu mashindano ni makubwa na kanuni huwa zinakuwepo kwamba vitendo vyote vya kishirikina huwa vinaharibu ile taswira ya mashindano. Kwa hiyo wamepigwa faini hiyo kwa mujibu wa kanuni na wanapaswa kulipa pesa hiyo ndani ya siku 60, kwa maana kwamba miezi miwili kuanzia taarifa ilivyotoka hapo jana. Waliopokea tu taarifa ile ya ile adhabu hiyo faini, wanapaswa kuweza kulipa faini hiyo ndani ya siku 60. Acha walipe, walifanya wenyewe kwa sababu waliwasha moto uwanjani.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwa mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.